Mwalimu mmoja wa kike alikuwa akifundisha darasani. Katika darasa lile kukawa kuna wasichana wengine wanakataa kujistiri, hawavai. Wanamuuliza yule mwalimu wa kike, kwa nini sisi wajua, dada zetu akishakuwa wasomi wasomi kidogo kidogo, chumvi chumvi na sukari, wanajisikia yeye ashafika. Wauliza yule mama, mbona wewe hii dini ya Kiislamu imelazimisha watu wote wanawake wajifunike, wavae hijab? Yule dada, yule mwalimu mzuri hakujibu swali lile. Siku ya pili alikuja na sweets kwenye sahani, peremende zile, kwa idadi ya wanafunzi mara mbili. Sahani moja zile peremende zimefunikwa, zimefungwa kwenye karatasi yake, nyingine ziko wazi. Wanafunzi wa chuo kikuu wasomi, akaanza kuzipitisha, kila mmoja achukue ile switi anapenda. Wote walichagua chocolate ambayo imefanya nini? Imefunikwa. Wakaziacha zile ziko wazi. Akawauliza, mbona hizi hamuchukui? Wasema hizi ziko wazi, chafu, hygiene hamna hapa, hizi manzi nani nani, vumbi. Hizi zilizofunikwa ndio mzuri. Akamwambia ndio Uislamu ukawaamrisha ni nyinyi mfanye nini? Mujistiri. Mtoto wa kike, jitambue wewe ni kiumbe bora katika dunia hii. Heshima yako uliyopewa ni kubwa, na kwa sababu wewe vile vile ni shule, kuna watu watasoma kwako. Al-ummu madrasa, wanasema mama mwanamke ni shule. Wewe unatarajiwa kuwa ndiye mlezi, na madamu ni mlezi lazima uwekwe vizuri, kwa sababu hakuna malezi mazuri kama malezi ya kuiga. Yule mtoto anavyokuona ndivyo atakavyokuwa yeye, na kiasi ulivyokuwa unaishi na heshima ndivyo na mtoto wako atabaki kuwa na heshima.